Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani, Tanzania kwa kushirikiana na nchi mbalimbali imejipanga kutoa huduma katika vituo vya afya ikiwemo hospitali ya Ibrahim Haji ambapo watu mbalimbali wanatarajiwa kujitokeza na kupatiwa huduma hiyo.
Na tumepanga pamoja na Ibrahim Haji na Samiro Pharmacy tuungane mikono pamoja na Lions Club District 411C ili tuweze kutoa huduma hii bure ya kupima kisukari, kupima jinsi miguu na mikono kama zina hisia au nerve neuropathy, na pia wataweza kuona madaktari na kupewa consultation bure.
Inaonekana kwamba tatizo la kisukari limekuwa tatizo kubwa na limeathiri watu wengi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya zoezi hili, na niseme kwamba sio kila nyakati hizi ambazo rasmi tunaadhimisha, lakini Lions Club wamekuwa mstari wa mbele kuwa na kambi kama hizi mara kwa mara, lakini inapokuja wakati huu na sisi vile vile tunakuwa mstari wa mbele.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA Bwana Emmanuel Kakwezi amesema kwamba moja kati ya mafanikio aliyopata katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni utoaji wa huduma zake zote kwa njia ya mtandao.
BRELA imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma zake, ambao mfumo huu umejengwa unaitwa Online Registration System. Huu ni mfumo ambao unatumika katika kutoa huduma zote za usajili zinazotolewa na BRELA. Hizo ni huduma za kusajili makampuni na majina ya biashara pamoja na mabadiliko yanayotokea baada ya usajili huo. Huduma nyingine ambayo inapita kwenye Online Registration System ni usajili wa alama za biashara pamoja na utoaji wa TAZA. Maombi yake haya pia yanapita katika mfumo wa Online Registration System.
Na wananchi wa kijiji cha Lundamatwe wilayani Kilolo mkoani Iringa wameomba serikali kupeleka wakaguzi wa mahesabu kwa ajili ya kukagua hesabu za miradi inayotekelezwa katika kijiji chao ili kujiridhisha kiasi cha fedha kinachodaiwa kupotea mikononi mwa watendaji wa kijiji.
Walienda kujitoa wakachimba shimo. Baada ya hapo ujenzi ukaendelea. Takwimu alizokuja kuzitoa mtendaji aliondoka, wananchi tulishangaa na majibu hatukupata. Tuliambiwa shimo la choo limetumia mifuko ya simenti 31, lakini pia vyoo hivi hapa nyuma ya hii ofisi, vyoo vya shule. Kamati ya kijiji ilipokaa ilikuwa imeplani kuchimba matundu ya vyoo, kutengeneza matundu ya vyoo 16. Lakini ukizunguka mpaka sasa hivi mkuu wa mkoa yalijengwa matundu 10 tu.
Milioni 2,200,000 kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa ndani. Kwa hiyo kati ya fedha hiyo tulikubaliana, tulimuita yule mtendaji tukakaa naye ofisini, tukamwagiza aanze kurejesha fedha ya wananchi hapa. Na fedha mpaka sasa aliyolipa ni 1,270,000. Fedha zingine bado anadaiwa. Kwa hiyo ushawishi ambao tuliufanya wengine ni kumbana vizuri ili mwezi wa 11 alikuwa ameahidi kwamba atachukua mkopo aje amalizie deni lake hapa.
Natoa mpaka kufikia tarehe 30 mwezi huu, yule aliyetafuna fedha za wananchi awe amelipa pesa zote, ziwe zimeingia pesa za wananchi. Lakini sambamba na hilo, huyu mtu hakuna kupewa tena madaraka, kwa sababu huko alikotoka kabla ya kuja Lundamatwe ana kwenyewe amepiga pesa.
Tamati ya habari za saa kwa wakati huu, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafata.